Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu iliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Yanga wameweza kutoa gundu kwa siku ya hii leo baada ya ushindi wa goli 1-0, lakini bado kikosi cha Yanga kimeweza kuonyesha uwezo mkubwa hii leo kwa kushambulia zaidi. Lakini pia jambo ambalo limeweza kuwafurahisha wengi ni jinsi ambavyo Yanga wamekuja hii leo. Kocha Juma Mwambusi ameonyesha mabadiliko makubwa, Yanga ikionekana inashambulia, Yanga ikitafuta nafasi. Ni kutokana tu na aina ya kikosi ambacho amekuja nacho kwa upande wake. Ukitazama kwa aina ya kikosi ambacho kikosi cha Yanga kimekuja vizuri zaidi, lakini bado unatazama ambavyo Biashara United wamecheza, walikuwa wanazuia kwa muda mwingi lakini bado kwa upande wa kocha Juma Mwambusi, yeye kwa upande wake ameweza kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa upande wa kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Africans, golini alianza Faruku Shikalo, nambari 2 alianza Kibwana Shomari, 3 alianza Adeyum Saleh, nambari 4 Dickson Job, nambari 5 Abdara Shaibu Ninja, nambari 6 Mukoko Tonombe, nambari 7 Carlinhos, nambari 8 Tuisila Kisinda, 9 Yako Uba, 10 Deus Kaseke, 11 Ntiba Nzokiza. Lakini pia Yanga ikionekana jinsi gani ambavyo ilikuwa ipo vizuri kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Goli la Yanga limeweza kufungwa na Yako Uba baada ya kupokea pasi mubashara kutoka kwa Adeyum Saleh, goli ambalo lilikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kwa siku ya hii leo bwana mdogo Dickson Job ameweza kuwasha moto, ameonyesha uwezo mkubwa, ameonyesha kila kitu ambacho kwa upande wake amekuwa nacho. Hivyo ni mchezo mzuri kwa upande wake. Mashabiki wa Yanga wanapendezewa pia kuzidi kumuona kwenye michezo ijayo kutokana na ubora ambao kauonyesha. Lakini pia ujio wa Carlinhos ndani ya Yanga, Feitoto kukaa nje, kuna kitu haswa ambacho kimeongezeka kwa upande wa Yanga. Carlinhos ameonekana akiwa anashambulia zaidi lakini pia ukiachana na kushambulia ni pasi zake ambazo zilikuwa na macho zaidi. Hivyo Yanga wamecheza kwenye ubora, lakini pia ukirudi kwenye upande wa position wa kuprocess mpira, unaitazama Yanga ambayo imeposition mpira mpaka ikiwa na position 59%. Hii ni kwa mara ya kwanza Yanga kuwa na uwezo mkubwa wa kuposition mpira kwa upande wa Juma Mwambusi. Huenda kwa upande wa Juma Mwambusi akawa ameirudisha Yanga ile ambayo mashabiki wanaihitaji, ile Yanga bora, Yanga ambayo kuna kitu ambacho kimeongezeka kwa siku ya jana. Lakini pia mchezo dhidi ya Gwambina, huenda Yanga pia wakaenda kuwin kutokana na kiwango bora ambacho wamekionyesha. Biashara zaidi walikuwa wanazuia tu, lakini pia kiwango safi Deus Kaseke, Ntiba Zonkiza, Tuisila Kisinda, Carlinhos, Mukoko Tonombe hii leo amesimama kwenye eneo la ukabaji peke yake. Hivyo kwa upande wao wameonyesha uwezo mkubwa. Kwa upande wako Yanga jinsi ambavyo imecheza, unadhani kuna kitu ambacho kimeongezeka au unaona Yanga bado? Lakini kwa upande wangu nimeona pia kuna vitu vingi hasa ambavyo kikosi cha Yanga imeongeza. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Hii Yanga ya Juma Mwambusi kuna vitu vingi.